Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil-hilm bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiendelea na kusherehesha ama silsila ya halaqat za kusherehesha an-nasaih al-mursala li tulab al-ilmi wal akhirah, asema faslun fi tartib al-funun. Huu ni mlango ambao kwamba tuelezwa sisi talabatul ilm katika kupanga fani gani ambao kwamba wafaa utangulize, fani gani ambao kwamba wafaa uakhirishe katika kutafuta elimu. Asema wa taqdimu fanni al-fiqh fardun fa innama yasihu bihi kullu al-furudi wa sunnatin kasawmin salatin wa zakati wa hajjatin bihi ilmu arkanin shurutin wa hay'atin. Asema wa taqdimu fanni al-fiqh, na kutanguliza fani ya fiqh, fardun ni faradhi, fa innama hakika si lengine, yasihu bihi husihi kupitia fani ya fiqhi kullu al-furudhi, faradhi zote, wa sunnatin na sunna zote, kasaumin kama saumu, salatin na sala, wa zakatin zaka, wa hajjatin na hijja. Bihi kupitia ilmu kama hii, ilmu arkanin, kunao ilmu ya kujua nguzo za ibada kama hizi, wa shurutin na sharti zake, wa hayatin na namna ya kuziswali ama kuzitekeleza zile ibada tofauti tofauti. Na kusema kweli, wanazuoni tofautiana katika ni fani gani muhimu zaidi ama ni faradhi kutangulizwa kuliko fani nyingine. Wengine wasema ni fani ya ilmu tauhid, kumjua Mola. Wengine wasema ni fani ya fiqh, wengine wasema ni fani zingine tofauti mbalimbali. Lakini kauli ambayo kwamba ni rajih ni kwamba mtu mara ya kwanza atakana amjue Mola wake kwa umum, kwa jumla, awe na tauhid kwa jumla, ajue ilmu ya tauhid kwa jumla, yani asiwe ataingia deep. Yule asema shairi, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqan, wajibu wa kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mola wake kwa yaqini, yani kuwa na tauhidi kwa yaqini, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, matlaba yake mambo ambayo kwamba ni lawazim ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yanayohitajika uyajue, ujue shahadatu la ilaha illa Allah na shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, sharti zake na namna ya i'tiqadi inayotakikana ya sahih, kisha uingie katika fani ya fiqh mubasharatan, yani usiwe utaingia deep katika fani ya ilmu al-aqida, sio faradhi. Faradhi ni umjue Mola wako, uitakidi itikadi ya sawa, hata kama ni kwa adilla za jumla, kisha uingie katika fani ya fiqh, kwa sababu ndiyo fani ambao kwamba ni faradhi kuijua, hasatan ile ya fardhu ain. Anayetaka kuswali lazima ajue swala. Ni lazima wajibu kujua kila Muislamu atakayesilimu baada ya kutamka shahadataini atakana ajue fardhi ya sala, kwa sababu ni lazima kuswali, ajue tahara, ajue udhu, ajue kuoga janaba, ajue nawaqidul wudhu, mambo ya tahara yote, mlango wa tahara, mlango wa maji, mlango wa udhu, mlango wa swala, mlango wa kutekeleza swala, arkani zake, shuruti zake, ni faradhi ya kwanza. Kisha baadaye huyo huyo Muislamu akiingiliwa na mwezi wa Ramadhan atakikana ajifunze fiqh ya Ramadhan, awe atajua ahkam za saum, mubtilatu saum, arkanu saum, yote kwa tafsiri inavyotakikana. Kisha akiwa ni mtu muweza, Mungu amemfungulia arzaq zake, ajue ahkamu zaka.
Baada ya kuzungukiwa na mwaka na haul, kisha ajue akiwa na uwezo arkanul hajj ama fiqhul hajj, ibada ya hajj, mafahimu yake, fiqhi yake, nguzo zake, mambo yenye kuvunja hija, awe atakuwa ni mwenye kuyajua yote haya. Na akiwa ni mfanyabiashara, basi katika kila fani ambayo kwamba ama katika kila biashara anayoifanya, atakana kila biashara awe ajua hukumu yake, ajua bei ambazo kwamba za halali, zile ambazo kwamba za haramu, bidhaa ambazo kwamba ni haramu kuuza, bidhaa ambazo kwamba ni halali kuuza, zote atakikana awe atazijua. Kwa hivyo fani ya kwanza kuijua ni umjue Mola wako, kisha uingie katika fiqhi, uwe utasoma fiqhi vizuri, kuitambua fiqhi. Na fiqhi ni fani ambayo kwamba yenye fadhila kubwa sana, fani ambayo kwamba ndio muhimu zaidi katika fununi zote za elimu. Yule mmoja asema mshairi katika muqaddimati majmua ya Imam Nawawi asema aba tafaquha qaumun la khalaqa lahum wama alayhi idh abuhu min dararin ma darra shamsu duha wa shamsu tali'atun an la yara dawuha man laysa dha basarin. Aba tafaquha, ametia doa kwamba kutakusoma fiqhi qaumun, watu ambao kwamba la khalaqa lahum, hawana fungu, hawana nasib na ile ilmu ya fiqhi, wama alayhi, na haina shida, idhabuhu, kwamba wao wametia doa, min dar, haina madhara yoyote kwamba wao wametia doa. Kwa nini? Asema ma dharra shamsu duja au shamsu duha, haikudhuru jua la asubuhi, jua ambalo kwamba laonekana, wa shamsu tali'atun, na jua ambalo kwamba tayari limeshatoka, an la yara dawuha, au hatoiona mwangaza wake, man laysa dha basar, asokuwa na macho. Jua hutoka, lisha zaliwa, jua limeshatoka, laonekana fi wadahi nahar, kisha yule kipofu haoni jua, itakuwa imetia aibu jua la. Na kadhalika yule kwamba hajui ahamia ya fiqhi, akija kuizungumza fiqhi na kuidhalilisha fiqhi, huwa haidhuru ile fiqhi kwa sababu yeye hajui fiqhi nini haswa yule mtu kwamba aizungumzia ile fani ya fiqhi. Kwa hivyo fani ya fiqhi ni fani muhimu sana, mtu atakana aitambue. Aendelea kusema, asema wa khudh ba'da dhaini, na uingie baada ya hayo, fi buhuri alfununi. Kabla ya hapo ameeleza akasema, wa ilmu usuli dini yatluhu faltamis, na ilmu ya usuli dini ambayo ni ilmu ya aqida baada ya fiqhi, yatluhu inafuata baada ya fiqhi, faltamis tafuta, bijiddin, kwa bidii, sahiha li'tiqadi, itikadi ya sawa, bisuratin, kwa haraka. Takikana mwanafunzi akishamaliza fani ya fiqhi aingie katika fani ya tauhid, asome fani ya aqida kwa ndani kidogo, kwa kuingia deep kiasi, awe atajua dalili za i'tiqadi yake kwa jumla, hasa akiwa na shaka katika masala ya i'tiqad yoyote, atakana atafute dalili ya i'tiqad kama ile, awe atakinaika ya aqida ama tauhidi yahitaji yaqeen, haitaki shaka. Ukiwa na shaka kidogo ishaathiri aqida yako. Asema wa khudh ba'da dhaini, kisha ingia baada ya fani hizi mbili, fani ya fiqh na fani ya aqida, fi buhuri alfununi, katika bahari za funun mbalimbali, ma'a riayati tartibin, pamoja na kulinda mfumo ama utaratibu, biimanin wa fikratin, kuzingatia na kufikiria, yani kutanguliza lile la muhimu kabla lile ambalo kwamba si la muhimu. Ni yapi ya muhimu? Asema wabadir ila nahwin, fanya haraka kwenda kusoma nahau. Ilmu nahwu ni ilmu ambayo kwamba ya angalia akhiru ahwalu akhir al-lafz. Ilmu ya nahau inatambulika kwamba aliyoiweka ni al-Imam Abu al-Aswad ad-Duali kupitia kwa amri ya al-Imam Ali ibn Abi Talib. Ilmu ya nahau inatambulika, uwe mtu kama talib al-ilm uwe utajilazimisha nayo, uwe utafanya bidii kuisoma, kwa sababu ndio elimu itakayokusaidia wewe kujua elimu zote zingine zilizobakia. Bila ya nahau huwezi kutambua fiqh vizuri, bila ya nahau huwezi kujua tauhid vizuri, bila ya nahau huwezi kusoma hadithi vizuri, bila ya nahau huwezi kujua tafsiri vizuri, bila ya nahau huwezi kujua usul fiqh. Nahau ndio elimu ya msingi zaidi kuliko elimu nyingine yoyote ambayo kama mtu afaa aanze nayo. Ukishasoma fiqh asasiyat, ukajua ahkam in general, uingia katika nahau ili kuweze kufanya wewe kuweza kuingia deep katika kila somo ambalo unataka kusoma. Wabadir ila nahwi wa sarfi, na sarfa. Sarfa yaangalia binyat alkalima, jengo la kalima.
Kuibadilisha kutoka kwa madhi, kwa mudhari, kwa amr, kwa masdar na mabadiliko ya kile kalima jamaa na mufrad, tasghir wama ila dhalika. Usuli fiqhina, na usuli ya fiqhi yetu, some usul fiqh yani. Baada ya kusoma nahau na sarfa utasoma fani ya usul alfiqhi, kisha wal hadithi, na hadithi dhil ulumi saniyati. Hizi ndizo ulumu ambazo kwamba zilikuwa za juu kabisa, ambazo kwamba mwanafunzi atakana azitilie umuhimu sana, ilmu ya nahau, ilmu ya sarfa, ilmu ya usul alfiqhi na ilmu ya hadith. Na ilmu ya hadithi inatambulika huanza kadhalika ilmu ya sarfa hizi nahau utaanza kuanzia Ajurumia, Qatru Nada, Sharh Ibn Hisham ya Qatru Nada, uende mpaka Shudhur Dhahab, uende mpaka Alfiyat Ibn Malik, uende mpaka ufike katika Alkitab Lisibawayhi. Kadhalika katika sarfa kuna Matn Bina wal Asas, kuna Tasrif al-Izzi, kuna Ashafi ya Ibn al-Hajib mpaka utakapofika kujaliwa katika Lamiyat al-Af'al na vitabu vingine katika sarfa. Na katika usul fiqh kitabu cha kwanza ni usul al-fiqh ni Al-Waraqat cha Imam Jalaluddin al-Mahalli. Al-Waraqat uanze nacho, Al-Juwayni afwan, taratibu sharhi yake Al-Mahalli, uende moja kwa moja mpaka Al-Lumaa, mpaka Ghayatul Usul, mpaka Nihayatul Usul, mpaka Jam'u al-Jawami', mpaka Mustasfa, mpaka Ar-Risala lilimam Al-Ghazali. Na katika hadithi sawa ni riwayatan kusoma 40 Nawawiyya, Riyadhus Salihin, Mukhtasar Ibn Abi Jamra lil-Bukhari, Mukhtasar Imam Muslim, wa hakadha mpaka Sunan, mpaka Sahih Bukhari, mpaka Muslim. Na dirayatan kusoma fani ya mustalah al-hadith kuanzia Baiquniya kwenda mpaka Nuzhatun Nadhar, mpaka Fathul Mughith na vitabu vingine Alfiyatu Suyuti na Alfiyatu al-Iraqi, katika funun mbalimbali hizi ambazo kwa wanafunzi atakana ajipambe nazo katika kusoma fani kama hizi ama elimu kama hizi. Na zote zahitaji sabra, zahitaji subra. Yule mmoja asema la tahsibanna almajda samran tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa as-sabra. Usidhanie utukufu na ukubwa ni tamri, ni tende ambayo utakuja utaila tu, la lan tablugha almajda, ufiki majd hatta tal'aqa as-sabra, mpaka urambe sibiri au subiri ambapo kwamba ni chungu zaidi. Na sabra yahitajika katika talabul ilm. Asema wa tafsiri Qur'ani, na kufasiri Qur'ani, yani kusoma fani ya tafsiri Qur'an bishatta ulumihi, kwa elimu zake mbalimbali. Ulumul Qur'an, soma al-itqan fi ulum al-Qur'an, kuna ulum al-Qur'an, kuna ulum ar-rasm, kuna ulum al-qira'at, hizi zote ni ulum za Qur'an. Kisha bayanin maanin wal badi'i bijumlatin, ilmu al-bayan, ilmu al-maani, ilmu al-badi', zote hizi kwa jumla atakana mwanafunzi awe atajipamba nazo na kuzisoma. Na hii ni fani ya balagha ambayo kwamba inakusanya ilmu ya bayan, maani na badi'. Na kitabu cha kwanza huanzwa nacho ni Albalagha Alwadhiha, ambacho kwamba ni sahali mtu kuanza nacho kukifahamu, kisha afike mpaka Talkhisu Almiftah kwa sharhi zake tofauti tofauti. Wa qafiyatin ma'a al-arudi, na kusoma arud, yani qafia, ilmu qafia ni kusoma kujua mwisho wa ya mashairi. Wa ilmu al-arud ambapo kwamba qafia, ilmu qafia ingia chini ya ilmu al-arud. Ilmu al-arud ni elimu ya kujua uzani wa abiyat wa shi'r, elimu wa kujua uzani wa shi'r. Na hii ni fani wenyewe yaita ilmu yawmin wa layla, ni fani ya mchana na usiku wake, yani ni fani rahisi kuweza kujua tarakibul abiyati na tafailuha. Wa mantiq, na mantiq, ilmu al-mantiq ambapo kwamba ni ilmu muhimu sana. Ilmu falmantiqu liljanani kanahwi lillisan, mantiq kwa akili ni kama mfano wa nahau kwa ulimi, kama vile nahau hurekebisha ulimi katika kuweza kutokuwa kuwa mbali na kukosea, na kadhalika mantiq ya hifadhi akili. Fayasimu al-akhtaa afkara an ghayri al-khata wa an daqiq al-fahmi yakshif al-ghita. Sahibu sunna anasema mantiq faida yake ni kwamba Al-afkara, huhifadhi fikra, an ghayyi al-khata, kwa upotevu wa kukosea. Wa an daqiq al-fahmi yakshifu al-ghita, na ule ufahamu wa ndani huondoa hijabu kuweza kufika kujua ufahamu wa ndani ya kila fani. Mantiq ni elimu muhimu sana ambayo kwamba yasaidia katika kufahamu elimu zingine. Kisha asema kadha lughatun, na mantiq taban kuna khilaf katika kusoma, na khilafu iko katika ile mantiq ya zamani, mantiq iliyokuwa imejazwa falsafa ya Yunani, falsafa ya Greek, kina twaja Aflaton, Aristo na wenzao. Ile ndio fani ama ndio mantiki ambayo kwamba ilikuwa ina khilafu. Akasema katika Sulam, wal khulfu fi jawazi al-ishtighali bihi ala thalathatin aqwali fa Ibn as-Salah wan Nawawi harrama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama wal qawlatu al-mashhuratu as-sahiha jawazuhu likamil al-qariha mumaris as-sunnati wal kitabi liyahtadi bihi ila as-sawab. Yani khilafu katika kusoma elimu ya mantiq ambayo kwamba tumesema ni ile ambayo imekuwa na falsafa ya Igriq ama ya Yunan, ni mantiq ile ina khilafu kwa thalathata aqwal. Ya kwanza ni kwamba ni haramu, Ibn Salah na Imam Nawawi anasema ni haramu. Waqala qaumun, kina Imam Ghazali, yanbaghi an yu'lama, ni lazima kusoma. Na kauli ambayo kwamba ni sahihi ya kati na kati ni kwamba ni yafaa kusoma kwa yule ambaye kwamba kuna fahamu nzuri, yule ambaye kwamba ameshasoma sunna, ashasoma kitabu, amesoma fani tofauti tofauti, ayo atajisaidia kupitia fani ya mantiq kuweza kuisoma na kujifaidisha nayo. Kisha asema kadha lughatun tibbun hisabun bidiqqati, kadhalika kusoma lugha, ilmu lugha Almuzhir na vitabu katika lugha viko vingi, kusoma ilmu lugha. Ilmu lugha ni fani ya kipekee yake, kando na nahau na sarfa na ma ila dhalika. Tibbun na elimu ya tiba, yani mtu kujua afya yake. Hisabu na hisabu bidiqqatin, kwa diqqa, kwa diqqa, yani kwa uzuri, kwa undani zaidi. Wasiratu khairil khalqi tuhyi alquluba والتصوف يصفي القلب عن كل ظلمة، يعني مسيرة خير الخلق، na kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba nayo, kuweza kuisoma vizuri, kuweza kujua kuanzia kuzaliwa kwake Mtume mpaka kufariki kwake. Na kusoma sira yahuisha moyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi chetu sisi, ama ndio kiongozi wetu sisi. Na Mtume alisemekana sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mulikuwa munayo nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiigizo chema. Kiigizo chema kwa chetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili tuweze kumwiga ni lazima tumsome, tumjue kwa undani, ili tuweze kuwa tunafanya miamala yetu kama vile yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiyafanya. Watasawuf, na kusoma ilmu ya tasawuf, ilmu ya akhlaq, ilmu ya al-ihsan, ilmu ya kutakasa moyo, kusafisha moyo kutokana na uchafu wa riaa na hiqdi na hasadi na maradhi ya moyo yote ambayo kwamba yametujaa wengi wetu sisi kama talabatul ilm. Na hakuna shida kubwa kwa mwanafunzi kama awe hajajipamba na tasawuf, atakuwa na kibri, atakuwa na ghurur, atakuwa na riaa. Yote haya ni yenye kumwangusha talibul ilmi. Na tasawuf hii yusafi alqalba, humsafisha mtu moyo wa mtu an kulli dhulmatin, kutokamana na kila kiza ambacho kwamba chaweza kumpata talibul ilmi. Asema mwisho ni kusoma fani ya tarikh, asema tawarikhu ahli ilmi wal aqli wat tuqa biha lidikaru watti'adhun bi'ibratin, na kusoma tarikhi za waliopita ahlul ilmi wal aqli wat tuqa, na wenye akili na uchamungu, biha, kupitia kusoma kwa hizo tarehe za hao watu wakubwa, alidikaru, kupata kujua, kutambua, watiadhu, na kuedheka, biibratin, kwa mazingatio. Tarikh, kusoma kutubu tarajum, tabaqat الشافعية للإمام السبكي، طبقات الحنفية، طبقات المالكية، طبقات الحنابلة، hizi zote Siyar Alami Nubala, Tahdhib Tahdhib, vitabu vya tarajum kuweza kujua wanazuoni walisoma vipi mpaka wakawa hizi, kujua kusoma tawarikh zao, tarikh alizaliwa, tarikh alokufa, kujua mathalan Imam Shafi amezaliwa tarehe 150 akafariki tarehe 400, tarehe 204. Hizi zote ni fani muhimu ambazo kwamba talib ilmu atakana ajipambe nazo, lakini zote hizi ni nyingi. Talib ilm hana muda aweza kwamba atakusanya fani zote hizi akawaza kuwa ni mwenye kubobea katika fani zote hizi, la.
Hakuna uwezo kama huo. Lakini uzuri ni kwamba mtu atakuwa katika kila fani yale ambayo kwamba ni fardhi kifaya yenye kumtosheleza katika kujua fani zingine, kisha akachukua fani moja akaingia deep ndani yake. Asema lan yablugha alilma, bila mshairi asema lan yablugha alilma jami'an ahadun la walau hawalahu alf sanah innama alilmu amiqun bahruhu fakhudhu min kulli shay'in ahsanah. Hatofika kujua elimu yote, kila mtu mmoja hataweza kujua elimu zote, la hataweza hata walau hawalahu alf sana, hata akajaribu miaka 1000. Innama alilmu amiqun bahru, hakika elimu ni bahari ambayo kwamba iko deep sana. Fakhudhu min kulli shay'in ahsana, tukueni katika kila fani kile kizuri. Min kulli thimaran yani'a, katika kila mti chukua matunda ambayo kwamba tayari yameshaiva uweze kujipamba nayo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu zote hizi, aturuzuku fununu zote hizi, atupatie ilmu nafi' yenye kutunufaisha katika dini yetu na katika akhira yetu, katika dunia yetu na katika akhira yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.